Tenda pamoja kazi nanyi, msipokee neema ya Mungu bure, kwa maana wakati uliokubalika na kusikia siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ni sasa, siku ya wokovu ni sasa. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usipate kulaumiwa, bali katika kila neno tuhakikishe tunajipatia sifa njema kama watumishi wa Mungu. Katika zaburi nyingi, katika saburi nyingi, iwe katika shida, iwe katika misiba, tujipatie sifa njema. Sifa zetu zisinyang'anywe na misiba au shida. Wakati wote tutafute kuwa na sifa njema. Katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika tabu, maana duniani kuna tabu. Iwe hata katika tabu tuhakikishe tunajenga sifa njema. Tabu zisinyang'anye sifa zetu njema. Leo nimesema napoanza ibada, si rahisi sana ukaondoka hapa kama ulivyokuja. Kazi kubwa tuliyoifanya leo kunyang'anya aiza magonjwa kama unayo, au kuombea Mungu akuepushe na balaa la magonjwa chini ya jua. Na kwa sababu bado tungali duniani, kazi hiyo utaifanya siku hadi siku hata ukamilifu wa wakati. Hatuwezi kuacha kuomba kwa ajili ya afya njema, tukijua mtetezi wetu yu hai, lakini pia mshtaki wetu shetani yu hai. Katika mwili huu tunaugua, kwa kuomba uponyaji ni jambo endelevu. Bwana Yesu ndiye njia ya kwenda Sayuni, tukimfuata yeye tutafika Sayuni. Bwana Yesu ndiye njia ya kwenda Sayuni, tukimfuata yeye tutafika Sayuni. Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Baba. Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Baba. Kuomba kwa Roho, e Baba unirehemu nami kaingia Sayuni.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Usikose kushiriki katika kusanyiko kubwa la maombezi na upako kesho Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi. Watu wote wenye shida mbalimbali wataponywa na kufunguliwa. Hii ni katika ukumbi wa GRC Ubungo Kibangu, Riverside kwa Mzee wa Upako. Njoo wewe, njoo na rafiki yako. Watu wa makabila yote na dini zote, karibuni.
Baba akasema, mimi Zaburi 3 Ndiye Mungu naye kusamehe. Kuna ushirika kati ya magonjwa na dhambi na kumkosea Mungu. Ndio maana kabla Mungu hajakuponya kwanza kusamehe. Mimi ndiye Mungu naye kusamehe makosa yako yote. Maana Mungu hawezi kutua mahali penye makando kando. Inabidi apasafishe, akusamehe kwanza, akutakase kwa damu ya Yesu kwa neno lake, ndipo Mungu hujaga. Ukaa. Ndiye Mungu naye kusamehe. Kuna ushirika. Sio mara zote kwamba watu wanaugua kwa sababu wamekosa Mungu, lakini miongoni mwa sababu hiyo nao ni sababu. Tunawahukumu leo, mimi na walaumu. Kwa mfano, kwa nini Ebola haihami Kongo? Kongo itaugua Ebola mwaka hadi mwaka. Sababu Ebola, baadhi ya watafiti wanaamini Ebola ni ugonjwa unaotokana na kula nyani. Ni ugonjwa unaugua nyani. Na kitoweo, supu ya samaki ya Wakongo ni nyani. Wenzetu wa huku wanaugua Ebola na magonjwa mengine sababu wanakula popo. Mchina anakula kila kitu, kasoro nyama ya mtu tu. Lakini upandacho ndicho utavuna. Sio tu kula kila kitu. Lakini Mchina haamini Mungu. Taifa lao lina uhaba wa chumvi. Mwalimu alisema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Mahali penye chumvi upona. Nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Angeruhusu Mchina kanisa lifanye kazi China kwa moyo wote kabisa. Ruhusu China injili ihubiriwe. Nilikuwa nahutubia Umoja wa Mataifa nikisema Mchina ruhusu misikiti ifunguliwe China. Kila Ijumaa tusikie swala Allahu Akbar Beijing. Na Jumapili tusikie kengele za Wakatoliki. Gang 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 gang. Tusikie kule. Tusikie kelele za mitume na manabii Beijing, Guangzhou. Watu wanasema sanda sanda la tanda la bada la bada China. Pawe na watu wanaamini kuwepo kwa Mungu. Hakuna mtu yoyote duniani aliamini Mungu hayupo akashinda, hakuna, bila kujali nguvu yake. Adolf Hitler aliamini hakuna Mungu. Mungu ni nguvu zake za kijeshi. Ana uwezo dunia kuitawala, na akasubutu na kuchukua maamuzi magumu ya kuua watu wote wanaoamini Mungu, wakiwemo Wayahudi milioni 6. Mauaji ya kimbari duniani alifanya mtu ambaye haamini Mungu. Na Mungu ni msihiri. Sio ukimwamini anahemka, anakuja kupambana, anakaa kimya, ni msihiri. Anakuhesabu kama vumbi tu ya nchi. Anakuhesabu kama kesha tunaopita. Hana jaziba Mungu. Ndio. Ndio. Na kilichompiga Hitler sio kama Hitler alipigwa na Wamarekani, alipigwa na Warusi, alipigwa na Waingereza. Kilichompiga Hitler kikubwa ni mazingira. Ameingia nchi za kule Soviet, kuna barafu kali kali. Robo tatu ya askari wa Hitler wote walipigwa ganzi, wanashindwa kushika silaha. Ndio Marekani na Mrusi na wengine wote wakapata nguvu kwanza kuwashambulia. Nani alishusha ile barafu? Nani alishusha barafu? Uliumba wewe? Barafu si mazingira yale tu. Likashuka ile barafu kali, barafu aliumba Marekani. Na aliyetoa siri ya kupigwa kwa Hitler alikuwa ni Myahudi. Myahudi ndio aliongea na malkia wa Uingereza, akaunda silaha za baruti, akampa Mwingereza. Mwingereza akapata nguvu ya kumshambulia Mjerumani. Teknolojia ya kumshambulia Mjerumani Mwingereza aliipata kwa Myahudi. Na Myahudi ni nani? Myahudi ni mwana wa Ibrahim. Ni watu walioishi na uwepo wa Musa. Ni watu ambao juu yao kuna maneno ya Moses mtumishi wa Mungu. Kwa mtabarikiwa, mtakuwa vichwa, mtakuwa mikia nyie. Na atakaye walaani amelaaniwa. Vita imekwisha, wanaunda Umoja wa Mataifa. Mwingereza malkia anamuuliza Myahudi, nifanyaje? Niwape zawadi gani ya asante? Sisi ni Wayahudi. Unaposikia Myahudi maana ni mkimbizi, mtu ambaye hakai katika nchi yake mwenyewe. Hakuna heshima ya Myahudi kama kumrudisha Israel Tel Aviv.
Ukitaka tuheshimike, tukushukuru, turudishie nchi yetu ya Palestina. Makao ya nchi yetu makuu yako Jerusalem. Turudishie Jerusalem. Ndio Malkia akapeleka hoja hiyo Umoja wa Mataifa mwaka 45. Dunia ikaamua kuanzia leo Wayahudi wote wahamishiwe Tel Aviv. Sema amen. Yuko mama mmoja anaitwa Marusa amekaa pale miaka 25 iliyopita. Alikuwa na uvimbe hapa kubwa namna hii. Mimi mpaka alikuwa analiogopa. Mara alijificha. Na watu wamuaminishe eti itapotea lenyewe. Naye anaamini itapotea lenyewe. Na mume wake akamwambia likipotea livimbe ile mimi naokoka. Yule mama amekaa pale miaka 25 iliyopita. Mimi nikamwambia sikiliza, hizo hospitali hizi ni Mungu. Wamemwaminisha wahubiri. Tuwe mama anasema uongo. Njoo hapa. 99. Analiuvimbe hapa. Sawa, mimi kama sikiza Marusi. Hii wale kule. Hii wewe katibiwe tu Muhimbili pale. Ni watu wa Mungu wale. Huku ukimwamini Yesu. Yesu ndio. Unaweza kutibiwa kama Mungu hayupo usipone. Na unaweza Mungu usimwekee njia, tafuta uponyaji tu. Bahati lakini sisi umezeeka zeeka kidogo, sio kama wale wa zamani. Miaka mingi. Kwa siku zinakwenda miaka mingi. Kwa hiyo ndio kaenda kutibiwa.
Nilipoenda kutibiwa nilikuwa na damu. Daktari akaniambia huwezi kutibiwa kwa sababu damu yako ni ndogo. Nikarudi nikamwambia mchungaji. Mchungaji akaniambia nenda kwa na daktari huyo huyo na atakufanyia. Nikaenda kwa daktari yule yule aliyenikataa kwamba damu yangu ni ndogo na akaniandikia operation. Wakati wananiandaa kwenda kwenye operation, yule nesi aliyekuwa anataka kuniandaa akaniambia kwa vile una damu ndogo hutaweza kufanyiwa operation, nina uhakika nakuandaa lakini utarudi wodini. Akaniandaa nikaenda wodini. Yule aliyekuwa anatoa dawa ya usingizi, nilikuwa na damu 35, kitu ambacho mtu asingekubali kunipa dawa ya usingizi. Lakini alinipa dawa ya usingizi na wakanifanyia operation na nikatoka mzima. Nilifanyiwa Ijumaa na Jumapili nilikuwa kanisani.
Haya bwana. Barikiwe. Sasa mambo salama sasa.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Usikose kushiriki katika kusanyiko kubwa la maombezi na upako kesho Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi. Watu wote wenye shida mbalimbali wataponywa na kufunguliwa. Hii ni katika ukumbi wa GRC Ubungo Kibangu, Riverside kwa Mzee wa Upako. Njoo wewe, njoo na rafiki yako. Watu wa makabila yote na dini zote, karibuni.
Naam, mtumishi wa Mungu Mzee Upako, tungependa kufahamu kutoka kwako kama kiongozi wa dini, unazungumziaje kuhusiana na gonjwa hili la korona kibiblia?
Kufahamu toka kwangu nazungumziaje gonjwa hili la CORONA kibibilia. Kwenye Biblia magonjwa yote yanatajwa katika furushi moja, yanaitwa taun, hasa haya ya mlipuko. Katika Biblia yanaitwa taun. Katika Torati ya Musa 28, watu wanapomkosea Mungu, Mungu alisema nitawapiga kwa taun. Na pia katika kitabu cha Yeremia, nabii Yeremia aliwaonya Wayahudi kama hawatarudi katika sheria za Mungu, Mungu atawapiga kwa taun. Kwa ufupi, magonjwa kama haya CORONA, Kansa, HIV, kwa mujibu wa Biblia, Torati 28 mpaka 29 yanaitwa tauni, yaani magonjwa ambayo hayana tiba. Ugonjwa wote ambao hauna tiba basi kibiblia unaitwa tauni. Hivyo ndivyo ambavyo naweza nikazungumzia magonjwa ambayo tiba yake ni utata mtupu, kibiblia huitwa tauni.
Nini tamko lako kama kiongozi wa dini kutokana na tamko la serikali kuhusiana na mikusanyiko ya watu?
Kwanza mimi siwezi kuwa na tamko. Wenyewe kutoa tamko ni jambo zito. Mimi sina madaraka hayo ya kutoa matamko. Labda ninachoweza kuzungumzia kwanza ni kuipongeza serikali kwa hatua ambazo imechukua na juhudi ambazo zinafanyika kutuokoa na gonjwa hili. Kwa maana kutenga fedha ya dharura kwa ajili ya jambo hili, kuweka vizuizi mbalimbali kama vile wameweka vituo vya uchunguzi kwenye kila mipaka, viwanja vya ndege na kadhalika. Na pia kutoa elimu, kutambua dalili za mtu mwenye ugonjwa wa CORONA. Na kwa kushirikiana na vyombo vingine vya habari. Umeona vyombo vya habari vimefanya kazi kubwa, vinafanya kazi kubwa kuhamasisha jinsi ya kujikinga na tahadhari mbalimbali. Kwa serikali inaipongeza sana kwa juhudi zake kupitia Wizara ya Afya na wizara zingine zote kwa kazi kubwa wanayofanya kuokoa afya za Watanzania bila kujali dini zao, makabila yao, bora ni Watanzania. Naipongeza sana. Lakini ndio nadhani ni hivyo. Naipongeza sana.
Tungependa kusikia kauli yako kama mwananchi kuhusiana na taharuki kubwa inayoendelea hivi sasa duniani kuhusiana na gonjwa hili la CORONA.
Hakuna sababu ya kuwa na taharuki kwa maana matukio kama haya, hii sio tukio la kwanza. Ile miaka ile wanaokumbuka wanakumbuka ilitokea Ndui, na kuna wakati kipindupindu kilikuwa tatizo sana zaidi ya sasa. Nakumbuka zamani wakati naishi Iringa tulikuwa hatuwezi kwenda mtaa mwingine. Wakazi wa Miomboni hawaendi Ilala. Ukitoka Ilala kule unakwenda Miomboni, hapo katikati kuna kizuio, kuna karantia hapo, mnazuiwa mpaka masharti fulani ya kiafya yanafanyika. Ilikuwa toka mtaa mpaka mtaa. Ilikuwa ngumu sana wakati wa kipindupindu. Kwa hiyo lazima pia tuishi kwa uzoefu, tuishi kwa ajili ya tuishi leo yetu itengenezwe na jana yetu kwa mema yake. Kwamba jana wenzetu walioishi jana walifanyaje walipofika katika matatizo majanga kama haya. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na taharuki. Ukitaharuki, ukiamaki utakosea njia. Ukiamaki utakosea njia. Na pia lingine kubwa, maelezo yote ni vizuri sana yakatoka kwa mtu mmoja anaitwa serikali. Sio kila mtu kwenye mtandao wake anaandika la kwake juu ya CORONA, anaandika la kwake kwenye gazeti lake, hapana. Ni vizuri tuache maelekezo na mwelekeo wa jambo hili, tumwachie mtu mmoja ambaye anaitwa serikali yetu. Kile ambacho serikali inasema ndio kweli, yale mengine mengine yatatuzidishia taharuki zaidi. Na mwisho tutapotea njia. Lakini pia tunasema hivi, sisi wote hapa ni wanadini, ni waamini Mungu tulio wengi wa Tanzania. Huwa hatusemi Mungu yupo kwa sababu kuna amani, kuna afya. Tunasemaga Mungu yupo kwa sababu hata wakati wa majanga makubwa kama haya, wakati wa majanga makubwa kama haya, kama kasi ya kumcha Mungu ilikuwa hatua tatu, Tuongeze zifike hatua 10 zaidi. Tusipunguze kasi ya kumcha Mungu kwa sababu ya majanga kama haya. Kwa sababu mwisho ya yote tutarudi kwa Mungu. Mwisho wa yote tutarudi kwa Mungu tu. Kwa sababu hawa wataalamu wetu wanapambana na Mungu awasaidie kwa nia njema. Lakini tukumbuke wataalamu wetu ni binadamu. Hili jambo ni jambo zito. Nchi kubwa ambazo zina mambo makubwa ya kisayansi kama China, kama Marekani. Marekani imekataza raia wengi wa Ulaya isipokuwa Uingereza wasiende Marekani. Mfaransa jana ametangaza, wiki hii ametangaza Mfaransa kwamba watu wake wote wasitoke ndani. Sasa mwisho wake ni nini? Tukifika mahala tuseme tunapoishia sisi kama binadamu pamoja na utaalamu wetu wote, tumwachie Mungu. Maana Mungu ndio mwanzo na mwisho. Taharuki itakoma tu kama jambo hili tutamkabidhi Mungu. Na katika Biblia Mungu alisema, kitabu cha Mwanzo 6 mpaka 12 mpaka 12 11, kitabu cha Mwanzo. Musa anasema katika Biblia, kitabu cha Mwanzo, kwa baada ya Mungu kuangamiza ulimwengu kwa maji wakati wa Nuhu, Mungu aliapa akasema tena sintafanya mauaji ya kimbali. Aliapa akamwambia Nuhu, sintafanya mauaji ya kimbali tena, sintasubutu kuwafuta binadamu hivi kama naondoa kuku duniani. Kama watakufa watakufa kule kufa kwa kawaida, lazima tufe, lakini mauaji ya kimbali ya kuwa mamia na mamilioni ya watu, Mungu aliapa. Na tukae tukumbuka sote, Mungu ni mwaminifu sana. Anasimamiaga, ana tabia, ni tabia yake. Uaminifu sio tabia ya Mungu. Mungu ni uaminifu, sio tabia yake. Yeye ni mwaminifu, anachokisema anakisimamia. Nasema haya na wanaoamini Mungu bila kujali dini zao, madhehebu yao, bora naamini Mungu. Anasema anaamini sana, anaheshimu sana maneno yake, ahadi zake. Katika Zaburi imeandikwa, anaheshimu sana ahadi zake anazowaahidi wanadamu kuliko anavyoheshimu jina lake. Kwa hiyo ukiwaza hayo, taharuki na hofu inakwisha bila kuasili mazingatio ya serikali. Wao tuambia tuzingatie haya, vitiririka, sijui kwenye makundi mengi tusikae. Na kimsingi katika jambo kama hili tunahitaji Mungu tu sana. Maana huwezi kumfundisha mbwa kubweka ukubwani, na samaki mkunja angali mbichi. Kusalimiana ni utamaduni wetu wa Tanzania. Kutubadilisha kwa mwezi mmoja ngumu sana. Kama kweli CORONA itatuua kwa njia ya kusalimiana, basi tutakufa wengi sana. Ndio. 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 Wote mnakumbuka juzi hapa imbidi tunge sheria kwamba watu wote vitambulisho vya simu, line za simu lazima watu wasajili. Sheria imetungwa, bado watu kuna wengine mpaka leo hawajasajili, mpaka leo. Kwa sababu ni vigumu sana kumbadilisha mtu. Pamoja kwamba sheria ipo, lakini bado kuna watu mpaka leo hawajajisajili laini zao. Sembusa hii la hiari kwa msisalimiane, msikae kwenye makundi, na hakuna sheria inayomlazimisha kufanya hivyo. Juzi hapa serikali imezungumzia habari ya mifuko, ile mifuko kwa sababu ya mazingira, mpaka watu wamekubaliana na ile mifuko, tupe ile mifuko ile inayoharibu mazingira. Imetungwa sheria kali. Maana maandiko yanasema pasipo sheria watu huishi bila utaratibu. Sheria inamsaidia mtu kuishi kwa utaratibu. Sasa jambo hili nimesikia wiki hii, mpaka hizi hela hizi ukipewa fedha usipokee mpaka umenawa. Sasa kweli katika umaskini huu mtu anakupa 100,000 20,000, unasema nikanayo kwanza, inawezekana, inawezekana, lakini kwa kweli ni mtihani. Kwa hiyo kimsingi, kiukweli kabisa, katika jambo hili tunamhitaji Mungu sana. Ni wakati wa kuongeza sala, dua. Ni wakati wa kuongeza ibada. Nimesikia mataifa mengine jirani wamezuia watu wasiende makanisani. Ni marufuku kwenda kanisani. Ndio utajua CORONA moja kwa moja ni mpango wa shetani. Ni mpango kabisa, ni ibilisi huyu. Tena shetani mkubwa. Imefikia mara watu wanamuogopa shetani, wanaogopa CORONA zaidi ya Mungu.
Unaposema watu wasiende kanisani kusali, maana mnaiogopa CORONA kuliko Mungu. Kitu ambacho kinakutafuna, kinakuondoa duniani kabla ya wakati, unakiheshimu hicho kuliko Mungu anayekutakia rehema, anayekutakia mema. Sasa hatujui, mimi sijui bwana, kila mtu na utaratibu wake na imani yake, lakini sidhani kama kuna kitu kinaweza kikasema stop, hakuna kusali. Mbingu haifly hata kidogo. Mbingu inaugua. Mbingu itaugua kabisa. Na sasa hivi mbingu inaugua. Mungu anaugua moyoni mwake kwamba kweli binadamu hata leo wategemea kwamba jamani, sasa ndio tusali sana. Maana kimsingi kupona kwa CORONA, kwa CORONA hii kwa njia za kawaida ngumu sana, nahitaji rehema, neema ya Mungu. Huu ndio wakati wa watu kwenda makanisani sana na kwenye manyumba ya ibada sana. Wanaosali kwenye miti kule, wenzetu wale wapagani, mkasali sana kwenye mizimu ya babu zenu. Kwanza mimi ningetoa tu ushauri kwamba kama nchi tutenge siku moja, kama tumetenga siku 30 watoto wasiende shule, kwa nini tusitenge siku moja kama nchi? Tusiende kazini, tusiende mashambani kama nchi. Kila moja aombe Mungu wake. Itakuwa ndio nchi ya kwanza duniani, Tanzania na katika Afrika, iliyotenga siku moja kuwaomba waamini Mungu, waombe dua ili Mungu atuepushe na balaa hili. Na naamini maombi ya Tanzania yana nguvu sana. Wakienda wengine, kila Mtanzania kwa imani yake. Siku moja kwamba leo kama Watanzania, kama nchi, anayesali Katoliki aende kanisani apige dua kwa ajili ya nchi. Kama nchi tunasamehe, tunaacha kula mchana nchi nzima watu milioni 50. Tukasamehe mlo mmoja tu. Hii CORONA mtaisikiaga tuko mbali, kwa mtaisikia hapa. Na kuhakikisheni kabisa. Na jitihada za madaktari wetu, wataalamu wetu wa afya, zitapata support kubwa sana ya Mungu pale. Na watu wengine watakuja kujifunza kwetu Tanzania, mlitumia njia gani mliweza kudhibiti ule ugonjwa mapema? Tutaambia tuliwaacha watu waombe Mungu wao, kila mtu aombe Mungu na Mungu yupo. Kwa hiyo tunasema kwamba mkusanyiko sio lazima, tujiepushe. Serikali imesema hivyo, tuheshimu. Ila mimi ninachosema, tunapoishia sisi, inapoishia matamko ya serikali, tuamini Mungu. Kuamini Mungu kutasaidia kuondoa taharuki. Kwa sababu katika Biblia kitabu cha Zaburi 103 inasema yeye ndiye Mungu, kwanza anatusamehe makosa yetu yote, kwa maana sisi ni wakosefu, lakini pia anatuponya na magonjwa yetu yote. Wakati wote tumeomba kwa Mungu ni wa rehema. Huu ndio wakati wa kuomba Mungu aonyeshe rehema zake. Anatuponya na magonjwa yetu yote, ikiwemo na CORONA. Na anasema, na mambo ni imani. Ukiamini kwa Mungu anaponya, atakuponya. Kama uamini haponyi basi. Lakini sina maana kwamba watu wavunje yale maagizo ya serikali. Nasema watu wasiwe na taharuki. Kuna wakati Wayahudi walivamiwa na kundi la askari wa Farao pale bahari ya Shamu. Alichoongea Moses, aliwaambia Mungu atawapigania. Nasi tuamini kwamba Mungu yupo. Mungu hajaenda likizo, bado Mungu yupo. Ana nguvu zake zile zile, ana upendo wake ule ule, na ana rehema zake zile zile. Tusikubali CORONA itutunganishe na imani zetu kuhusu Mungu. CORONA ituondoe katika reli ya kumcha Mungu. Tusikubali. Heri tufe, lakini hatuwezi kuacha kuabudu Mungu. Hatuwezi kuacha kusali. Sasa utakimbilia kwa nani? Mmeacha kusali bado CORONA inaendelea. Sasa mtakwenda kwa nani? Mkienda kwa Mungu atawaambia hapana, mliona yeye CORONA ni kubwa zaidi ya mimi. Mkaamua kuacha kusali, mkaiogopa CORONA zaidi ya mimi. Mimi ndio nilihimiza ibada, lakini mkaacha kufanya ibada sababu ya CORONA. Kwa hiyo mkaona CORONA ndio kubwa, ndio Mungu amechukua mahali pangu. CORONA isitutenganishe, isitugombanishe na imani yetu kuhusu Mungu. Kabisa kabisa. Nasema kwa dhati kabisa. Kwa hiyo maelekezo ya serikali yaheshimiwe, tena yaheshimiwe sana. Lakini mwisho tusimtupe Mungu wetu. Huyu ndiye atakayekuwa ndio daktari wa mwisho Mungu. Ndio daktari wetu wa mwisho Mungu. Akisaidiana na hawa tulionao wa Muhimbili, wa Aga Khan, wapi. Kuna mahali wana utaalamu mkubwa zaidi ya kwetu sisi.
Matajiri zaidi ya sisi, lakini CORONA inawashinda. Sasa hivi Wafaransa hawatoki ndani. Mungu ndio Alfa na Omega. Tusikubali kutenganishwa na Mungu. Tusiguse ibada kwa sababu ya CORONA. Lakini tuzingatie yale ambayo wataalamu wa afya hawa wa Wizara ya Afya wanatushauri. Vimiminika, sijui mikusanyiko ya watu, msikae karibu, sijui chafya, dalili zake ukiona hivyo kimbilia mahali fulani. Kwa sababu Mungu ana njia nyingi sana za kutuponya.
Sasa mzee, tunajua katika nchi yetu kuna manabii na mitume. Mbona hawakuona hili janga la CORONA? Maana tumeona kwa manabii wengi wakiwa wakionyesha mambo mengi. Je, swala hili hawakuliona?
Hatukujiandikisha. CORONA haikujiandikisha, ingejiandikisha wangeona. Bahati mbaya CORONA haikujiandikisha kwenye vituo vya maombezi. Ujue manabii wengi hawa si kwamba kweli wanatabiri, Mungu anawaonyesha. Ndio maana huwa wanasisitiza sana, kabla hujaja kuombewa au kutabiriwa, kwanza jisajili, jiandikishe. Ukijiandikisha baada ya miezi miwili mitatu inageuka ile ujiandikisha mwenyewe yanakuwa unabii. Na mkitaka kumuona kwamba huyo nabii wenu ni nabii feki, ana mambo yake tunajua mwenyewe, aondoe kitengo cha kujiandikisha, kujisajili. Sasa wewe mwenyewe hata watu wale wanakuwa hawana akili. Wewe mwenyewe umekuja kwangu hapa, mimi na kanisa hapa Ubungo. Umejiandikisha mwenyewe pale, mimi ni Mhehe wa Iringa, natoka Dabaga, ng'ombe zetu zimekufa. Bado wiki mbili na kusimamisha, naona kama Iringa Iringa hapa. Na pale watu wangu wamekupiga picha, wameshawaambia nabii aliyekuja ndio huyu mtumishi wa Bwana, anatoka Iringa, anafanana hivi. Inawezekana hata nguo ukaambiwa vaa nguo fulani, maana hiyo ndio ina upako sana. Afu nakutabiria wewe, naona Iringa Iringa hapa. Naona kama kuna mikosi mikosi, ndio kweli mtumishi wa Bwana. Sasa nasema kama CORONA ingekuwa inajisajili na yenyewe inajiandikisha, wangeona, kwa sababu maandiko yanasema Mungu hawezi kuleta janga kubwa kama hili bila kuwafunulia watumishi wake. Lakini sababu ni kwamba CORONA haikujiandikisha, haikujisajili, ndio maana hawakuiona. Ingejisajili kwenye makanisa yao wangeona na wangetabiri. Na hapo hapo wasio wakasema, nasema haya namkandia mtu au na wivu na mtu. Mimi ni mzee kwanza. Wahubiri wengi hawa mimi nakaribia miaka 40, sio kuzaliwa. Mwaka 2023 nitakuwa natimiza miaka 40 tangu nimeingia kwenye industry ya kuwa mhubiri, miaka 40. Hapa Ubungo na miaka 30 sasa nikiwa hapa Ubungo. Kwa hiyo sina wivu na mtu, lakini nasema kile kwamba CORONA ingesajili tungeambiwa tunaonyeshwa kuna ugonjwa. Kuna nabii mmoja amesema hapa kwamba Mungu amempa ufunuo na dawa, serikali mgharamie kwenda China akaombee CORONA China. Sasa Mungu amemsaidia, ameileta hapa hapa. Hayuko China tena. Kwa hiyo hizi ni mbwembwe za vijana, ni sarakasi za vijana wanaojifunza kwa jinsi ya kumtumikia Mungu. Lakini ni vizuri sana katika mambo ya utumishi wa Mungu, ni mbaya sana kumdanganya mtu kupitia madhabahu, kupitia jina la Mungu. Ni mbaya sana, ni mbaya sana. Baadaye itawagharimu wenyewe, sababu wakati wote uongo una mwisho.
Mwaka wa uchaguzi 2020, na pia kuna matukio mengi ya wanasiasa wanapigwa na inasemekana ni vyombo vya dola. Wewe unasemaje?
Huu kweli ni mwaka wa uchaguzi. Mimi ninachosema kama ilivyo kawaida yetu katika jambo kama ile la uchaguzi kubwa kama ile la kubadilisha kiongozi mkuu wa nchi, lazima kuna mitafaruku. Lakini uchaguzi wa vyama vingi, tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi, nadhani utakuwa ni uchaguzi wa kwanza, wa pili, kwa maana utakuwa kama uchaguzi wa tatu, yani awamu ya tatu tutakuwa na uchaguzi wa vyama vingi, awamu ya nne vyama vingi na huu. Kwa sababu sisi ni binadamu, mitafaruku ya hapa na pale hutokea. Kwa maana tunabadilisha system nzima ya serikali, mnabadilisha wabunge, mnabadilisha madiwani, mnabadilisha mpaka kiongozi mkuu wa nchi. Lakini katika yote tulivuka kwa amani. 95 tulivuka kwa amani, 2000 tulivuka kwa amani, 2005 tukavuka kwa amani, 2020 ngapi kwa amani, na hii ya juzi 15 tulivuka kwa amani. Zile sababu za kufanya kile uchaguzi tunavuka kwa amani tusizitupe.
Lakini na yale ambayo ilifanya angalau tuanze kuona kama amani kidogo inalegalega kwa chaguzi zilizopita, tuiangamue mapema na tusahihishe mapema, kwa sababu hakuna utajiri mkubwa. Watu wanasema kilimo kwanza, wengine wanasema elimu kwanza, mimi nasema amani kwanza. Narudia tena, watasema wengine kilimo kwanza, wengine watasema amani kwanza, lakini mimi nasema amani kwanza, utulivu kwanza wa nchi, usalama kwanza wa nchi. Mahali penye usalama wa nchi, penye utulivu kama nchi na kwenye amani kama nchi, maendeleo lazima. Maendeleo katika kilimo tutaona, maendeleo katika afya tutaona, maendeleo katika viwanda tutaona, kwa maana taifa lina amani. Amani na usalama na utulivu wa nchi ndio mtaji wa kutimiza yote hayo. Hata kwenda kanisani tutakwenda, maana nchi ina amani, nchi ina utulivu. Kwa tusikubali na tuingie katika uchaguzi wa mwaka huu kama sisi wa Tanzania, kusiwepo na sisi nyingine yoyote zaidi ya sisi wa Tanzania. Tuna mila zetu, tuna utamaduni wetu. Ndani ya mila zetu kama Watanzania ni umoja, ni undugu, ni masikilizano. Bila kuvunja sheria za nchi. Tujenge umoja wa taifa letu, tuendelee kujenga mshikamano wa nchi yetu, ndio, bila kuvunja utulivu wa taifa letu. Na kwa watu ambao wanavunja sheria za nchi, tuendelee kuwa wakali kama mbogo. Watu ambao wanataka kuharibu utulivu wa nchi yetu, tuendelee kuwa wakali. Ukimchekea nyani utavuna mabua. Mtu yote ambaye kwake tunaona kuna viashiria, aidha chama cha siasa au taasisi ya kidini fulani, inataka kutumia ukabila au dini au nini kutaka kutuvurugia amani yetu, tuwe wakali kama simba, kama mbogo. Tusikubali mtu yote achezee utulivu na amani ya nchi yetu. Mtu yote anatamani nchi yetu ni nchi ya vurugu, tusimlazimishe, tusimpe kesho. Lakini kwa mujibu wa sheria tusimpe kesho. Kwa hiyo katika uchaguzi huu tudumishe amani, tudumishe utulivu. Kama kuna mambo ambayo tunadhani hayajakaa sawa, sisi tuzungumze. Ndio maana Mungu alitupa Kiswahili. Kuwa na lugha moja kama nchi ni jambo azimu, tena azimu sana. Mataifa mengi hayana lugha. Kinachofanya ingie katika vita kama hivyo, sisi tuna lugha. Tena sio wengine wana lugha za ukabila. Sisi tuna lugha ya Kiswahili ambayo inaunganisha makabila zaidi ya 100. Kwa hiyo tuzungumze. Tuzungumze tu, tukae tuzungumze. Lakini mwisho jamaa, tuache jambo lipite kwanza. Tuangalie kwanza amani ya nchi yetu. Kwa hiyo ninachosema katika uchaguzi wa mwaka huu, tuzingatie amani na utulivu. Na lingine, japo watu watasema najipendekeza na hamjaniuliza, ningekuwa mimi au na uwezo wa sio kuwashawishi, kuwashauri ndugu zangu wote, huyu rais wa awamu ya 5 Mheshimiwa John Magufuli tungemwacha tu aendelee miaka 5 ijayo. Tungeionyesha dunia kwamba Watanzania pia ni nchi ambayo ina maamuzi. Sababu kwa miaka yake 5 John ametuonyesha kwamba anapenda nchi yake. Ni mtu mcha Mungu. Ni mtu mkweli. Hata kama watu wanasema Magufuli mkali, rais akemei watu tu hivi tu. Na wakati wote anawaonya wasaidizi wake, msinidanganye. Sababu taarifa zote anazo. Wewe unaanza unapanga njama kumdanganya, anajua barabara hii imejengwa chini ya kiwango. Pale hamjaweka mfuko 10 ya simenti, mmeweka mitatu, taarifa anazo. Wewe unataka umdanganye? Nani anapenda kudanganya? Akae mahali masaa matatu, manne, matano anasikiza uongo na anajua ni uongo. Hapo ndipo rais anaanza kuwa mkali. Na Biblia inasema kitabu cha Timotheo. Kitabu cha Timotheo ni kitabu cha uongozi. Paulo anamwambia Timotheo, karipia, kemea, onya Kwa mamlaka yote. Haya matatu lazima kiongozi afanye. Akalipie, aonye, lakini lengo lake ni kuwaongoza watu kuwa wazima katika imani. Na wakati wote wanasema Waswahili, ukicheka na nyani utavuna mabua. Lakini tumemuona kwa miaka 5 Rais ametusaidia sana kama nchi. Sana tu. Hata mama ambayo tulizana haiwezekani, yamewezekana. Ndio ukweli. Lakini nasema ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Hata kama hutaki ndio ukweli. Kwamba kwa miaka 5 ya Magufuli tumeona mambo yanakwenda, hata ambayo tukutegemea yaende. Tulikuwa tunasikia wakati ule tembo wetu hapa si twiga wanauzwa tu. Lakini rais akapiga marufuku kwamba kuanzia leo wanyama hai sijui wale wasiuzwe. Tumeona mengi tu ambayo rais ameyatenda. Kwa hiyo kwa nini tumchosha rais wetu 2020 apite pite huko angani huko tena kupiga kampeni, anaapishwa pale, na tunajua wote tunajua kwamba lazima Rais Magufuli 2020 atashinda tena kwa kishindo. Atapata kura nyingi zaidi alizopata 2015. Nyingi tu. Nyingi tu. Na ndio kabisa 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 kabisa. Na kule aendelee kutusaidia kama nchi. Na wanasema Isaya wai kusema hivyo apitwe bila vyama vyote vimpitishe Magufuli ni kuua demokrasia. Tuna uwezo huo. Tukasema kwa vyote vile Watanzania wameridhika na 99% wameridhika na uongozi wake, hata sisi tumeridhika. Kwa nini tuingize taifa kwenye gharama kubwa ya kumchagua rais? Tubaki na hizi chaguzi zingine zingine za wabunge na madiwani. Huenda huku jamaa zetu wameboronga boronga madiwani na wabunge, lakini rais abaki pale, apite tu angani kule kuwapigia kampeni wale wabunge wake, na hazitamchosha, maana ni za jimbo, anakwenda pale anajipanga tena upya kwa miaka mingine. Haya ni maoni yangu. Ni maoni yangu kwamba uchaguzi mambo mawili, tuwe na amani na utulivu. La pili, tungemwacha taende huyo huyo, kwani amekosa nini? Dunia inasema wale jamaa wa Tanzania watu wa ajabu, kama ambao wanasema sisi ni watu wa ajabu. Kwa miaka 50 tangu tumpata zaidi ya 50 hatujapigana, watu wanatushangaa. Watushangae tena mwaka huu kwamba wote wamekubaliana kwamba rais huyu apitwe bila kupingwa. Bam bam. Na Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo maoni yangu, amani na utulivu. Na kama tukiingia katika uchaguzi wa rais na wabunge, tusikubali kuwa na sisi zingine zote, sisi CCM, sisi Chadema, sisi Kafu, sisi TRP. Tuseme hayo sawa, lakini mwisho tuisie kusema sisi ni Watanzania. Sisi wa Kristo, sisi Waislamu, sisi si wa nani, sisi wa Pentecoste, sisi wa nani. Tuishie kusema sisi ni Watanzania. Tukisema hayo, tutawashia wanaotufuata baadaye nchi yenye utulivu, yani vizazi vingine vya sana. Sisi tumelisi nchi toka wengine, sisi naamini tunaweza tukalizisha wengine nchi yenye usalama na utulivu. Tuombe Mungu sana, na naamini Mungu Baba hawezi kutuacha.
Wewe kama mtumishi wa miaka mingi,
Umesema nani hiyo nini sio? Umesema kupigwa, sijamesahau. Waandishi wa habari wa kupigwa.
yes,
Waandishi wa habari wanasiasa.
wanasiasa,
Kujiuliza walipigiwa wapi? Na kwa nini walipigwa? Ni kujiuliza tu, usiseme, wanasema watu usiangalie ulipojikwaa. Usiangalie ulipoangukia. Angalia ulipojikwaa. Kwa nini ulipigwa? Kama kweli walipigwa, kwa nini walipigwa? Walipigwa katika mazingira gani? Ni hilo tu. Mambo ya siasa hasa za Tanzania ninataka busara. Hatuwezi kuendesha siasa za vurugu. Kule wanasema mimi niko hapa, wanasema Mchungaji Antony Lusekelo, sisi jeshi la polisi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa amri na kutaka ufunge ibada dakika ya kwanza. Ya nini tugombane? Maana yule anatoa amri naye kapewa amri, naye ni jeshi. Amri ya jeshi lazima isikilizwe. Na jeshini wanasema kwanza unatia amri, maelezo baadaye. Sasa umepewa amri na jeshi lolote lile, fanya hivi, unakaidi amri halali ya jeshi, unategemea nini?
Huu si uhaini, yani mapinduzi. Unafanya mambo ya uhaini, ya mapinduzi. Uko ndani ya eneo la chombo cha dola. Unaambiwa tii amri, hutaki. Unategemea nini? Wewe kaa mahali pa askari wewe kupiga. Amekupa amri ya kijeshi, toka hapo, hutaki. Wewe ndio askari ambao umekula kiapo. Umekula kiapo. Maana askari wetu wote wameapa hao kwa gharama maisha yao kutimiza viapo vyao. Wewe hutaki. Unategemea nini? Tekeleza amri halali ya jeshi, alafu maelezo toa baadaye, na unaonekana muungwana. Unapata sifa zote za kuwa sehemu ya viongozi wetu wa nchi. Hakuna nchi inataka kuongozwa na watu ambao kila wakati wanafikiria vurugu tu. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kama kuna watu wamepigwa wajiulize. Kwanza mimi sipendi mtu apigwe. Sipendi kabisa mtu apigwe. Huwa nasikia maumivu sana napoona watu wanapigwa. Na ushahidi nao, mimi nimekuokoa kibaka moja, siku hii alikuwa kibaka, lakini kijana mmoja pale Masana pale Mbezi Beach. Niko na gari yangu, naona vijana wanampiga mwenzao kwa mawe. Nikasimamisha sasa, mbona mnampiga? Kama ni mhalifu mpelekeni polisi. Wakamwacha pale, wakafikia amekufa. Kumbe bwana bado yuko hai. Akaniomba tu maji. Mzee nisaidie maji. Nikampa maji akanywa, nikawa kidogo kama na nguvu nguvu. Nikamwambia na wewe hapo utakufia hapo, acha nikupe lifti, lakini kwanza nikupeleke polisi. Nikampeleka Mabatini pale. Hiyo hii kituo cha kiko Sinza hapo Mabatini pale. Nikamwacha pale, wampeleka Palestina hospitali. Sipendi mtu apigwe. Lakini wewe mwenyewe usijenge mazingira ya kupigwa. Tunataka viongozi wenye busara, wanaojua tamaduni na mila za nchi yao. Kwa hiyo tusiangalie tulipojikwaa, tulipoangukia, tuangalie tulipojikwaa, na Mungu atusaidie sana. Atusaidie sana. Atupe hekima sana. Hekima ya kusema, hekima katika maamuzi. Kwenye makanisa yote wanafundisha hekima viongozi wa dini. Tunafundishwa kunyamaza kimya wakati mwingine. Mwalimu alisema Yesu alikuwa kila wakati anadhalilishwa pale na Wayahudi. Lakini mambo ya msingi aliyajibu. Mengine alikaa kimya mwalimu. Alinyamaza tu. Maandiko yanasema hata mjinga akinyamaza huwa anaonekana kuwa na akili. Biblia inasema kitabu cha Mhubiri mlango wa 3, kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kusema. Kuna wakati wa vita na wakati wa amani. Mhubiri mlango wa 3. Kila jambo na wakati wake na mahali pake. Mkifanya hivyo mtakuwa viongozi bora. Na Mungu atawapa zamana kuongoza watu wake. Maana zamana kuongoza watu wake ni Mungu hutoa, sio vurugu. Kwa hiyo mimi nasema kama kuna wanasiasa walipigwa kweli, nawapa pole sana. Lakini na wao wajiulize kwa nini tulipigwa. Ni hivyo.
Kama mtumishi wa Mungu wa miaka mingi, unataka kanisa la Afrika na dunia kwa ujumla likukumbuke kwa lipi?
Nimefanya kazi ya Mungu vijijini. Nilipoanza kuhubiri injili miaka 80 na kitu, mtu wa kwanza kunipanga kuhubiri injili alikuwa mtu mmoja anaitwa Mzee Mboya. Pale Iringa, kama unakwenda Mkwawa, pale juu pana kanisa la Pentecost Honest. Alinituma maeneo ya Marangali. Niliweka makao pale Mbaramaziwa na kwenda Marangali kule kusaidiana na baadhi ya walimu kuanza kanisa pale. Baadaye tukampata mhubiri mmoja alikuwa ana shida ya kuona macho, kwenda Joffrey, akaja kutusaidia kama mchungaji. Tumefanya kazi ya Mungu kwenye makanisa mengi tu kwa tabu na zikijua watu wengi wanajua tu jina langu Mzee Upako, lakini hawajui maisha yangu. Na ndio maana mtu kwa sababu hujui maisha yangu, rahisi mtu kudanganya. Mzee Upako namfahamu sana, hata babake namfahamu sana, hakuna. Mimi nimekwenda Mbeya mwaka 87. Mimi maisha yangu yote nimeishi Iringa. Mimi asili yangu mimi ni Mnyakyusa, lakini maisha yangu mimi ni Mhewa hii, ni Mnyakyusa wa Iringa. Yaani anasema huyu asili yangu kweli ni wa Mbeya, lakini mimi ni mtu wa Iringa. Nimezaliwa Iringa, nimeishi Iringa. Hata wakati familia yetu inahamia Mbeya rasmi mwaka 86 mimi nilikataa. Babangu mzazi alinifuata Malangali mimi pale Mbaramaziwa kwamba twende turudi nyumbani, sisi tunarudi Iringa. Tunarudi Mbeya kule kwao Makalele. Mimi niligoma. Sasa hapana.
Mimi mniache hapa hapa, maana nilikuwa na mzigo sana wa injili katika mkoa ule wa Iringa. Kwa hiyo na hapa Ubungo watanikumbuka, nimefanya kazi hapa sasa miaka 30. Nadhani pia watanikumbuka Watanzania wengi. Kwa miaka sasa 15 nahubiri injili katika TV. Na unaona mtu anakaa katika TV, ache na kwa ya kwangu, hii TV channel 10 nalipa fedha kila mwezi. Kwa miaka hii mitatu minne katika TV zote hizi, yani Star TV na Channel 10, nimetumia milioni zaidi ya 300 kwa miaka hii tu, kuanzia elfu mbili na ngapi mpaka sasa. Ningekuwa binafsi ningekuwa na nyumba 3 4 5 za maana, lakini nimetumia nguvu nyingi sana kuhubiri injili. Ninachotaka ni kwamba taifa letu lijawe na hofu ya Mungu. Mahali penye hofu ya Mungu watu wanapendana. Mahali penye hofu ya Mungu ujambazi unapungua. Mahali penye hofu ya Mungu kuna baraka ya Mungu pia. Unaona sasa hivi watu wanasema ubarikiwe, ubarikiwe. Tumesaidia nchi kuwa na hofu ya Mungu. Kwamba waone kitu kimoja tu, lakini kuna vingi wanaviona vinawasaidia kuwa na hofu ya Mungu. Kumpenda Mungu. Hali ya watu kwenda kanisa, kwenda katika majumba ya ibada, dini mbalimbali inaongezeka. Kwa hiyo unajua hata kama kesho nikiitwa na Mungu nikalala katika mavumbi kama baba zangu, nitakuwa nimeacha alama kwamba huyu mzee alifanya kazi ya Mungu katika nchi yetu. Ndio, kwa hiyo na kwa mengine mengi tu, kwa ishara na miujiza. Watu wengi walikuja hapa walikuwa wanaumwa, wamevunjika moyo, walikuwa wagonjwa, shetani amewaonea, lakini leo wako huru. Na bado hata katika hili jangwa la CORONA tuzidi kuomba Mungu atuepushe mbali. Kama alivyosema, tuombe kama mtu mmoja mmoja, tuombe kama kanisa, tuombe kama taifa. Hizi nguvu mbili zikifanya kazi pamoja, Mungu na wanadamu, kwa maana Wizara ya Afya ikafanya kazi na Mungu, tutafika mbali sana. Na hii jambo litapita tu huko kama ziara. Na hakika ninaamini kwa dua na sala CORONA, na kwa juhudi za serikali hizi, CORONA tutaishinda tena mapema sana. Haitaondoka na uhai wa Watanzania wengi. Imetugusagusa tu hivi, lakini haitaondoka na uhai wa Watanzania wengi. Cha msingi kila mmoja asimame katika zamu yake. Serikali isimame katika zamu yake, na sisi wana wa maombi tukiamini kwamba vita vyetu sio juu ya nyama na damu tu. Nyuma ya gonjwa hili kuna mkono wa shetani. Ndio maana kuna makatazo, watu wasisali, wasiende kusali. Isingwa hamna mkono wa shetani. Mbona wakati naugua ukimwi tulikuwa tunaambiwa mwende kanisani sana, mkasali kanisani na kwa wapi kwenye majumba ya ibada. Leo inakuwaje CORONA inataka hata makanisani tusiende kusali? Tutalishinda mapema sana. Mapema kabisa kabisa. Kila mmoja atie juhudi kupambana na tatizo hili. Litaondoka sana tu. Haiwezekani. Watoto wetu wanaacha masomo wako nyumbani sasa. Wajukuu zetu wameacha kusoma kwa nyumbani sasa. Haiwezekani. Mungu wa Tanzania, Mungu hayuko likizo. CORONA haiwezi kumpeleka Mungu likizo. Haina ubavu wa CORONA kumpeleka Mungu wa Biblia likizo. Ubavu huo CORONA haina. Na hakuna jina jingine chini ya jua. Biblia inasema jina ni moja tu, Yesu basi. Kama kuna majina mengine yameshindwa kupambana na CORONA, jina Yesu linaweza. Hata siku moja Mungu hata ipigia sauti CORONA hivi. Haitakuja kutokea. CORONA itasalimu amri tu kwa juhudi ya serikali na kwa dua za Watanzania. CORONA itajisalimisha mapema kabisa. Na Mungu atusaidie. Kwa kumalizia, basi niimbe kidogo, nilikuwa kwa wimbo huu. Bwana Yesu ndiye njia ya kwenda Sayuni, tukimfuata yeye tutafika Sayuni. Bwana Yesu ndiye njia ya Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Baba. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu, nami nikaingie Sayuni. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu, nami nikaingie Sayuni. Nakuomba kwa Roho, e Baba nirehemu, nami nikaingie Sayuni. Nakuomba kwa Roho, e Baba nirehemu, nami nikaingie Sayuni. Kuna mji wa amani, amani ya kweli, unapatikana huko katika Sayuni. Kuna mji wa amani, amani ya kweli, unapatikana huko katika Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Baba. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu, nami nikaingia Sayuni. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu, nami nikaingie Sayuni. Kwa kumaliza, kesho Jumapili tukutane kwenye maombi, dua na sala, maombi ya uponyaji, ya kupona dhidi ya CORONA na mengine yote. Hata kama utakuja kanisani kwetu pale Ubungo, basi kule unakosali uende, tushirikiane pamoja kule pia taifa letu, na Mungu anaweza kutuepusha na balaa hili. Mungu tukumbuke wote, hajaenda likizo bado. Bado ni wa rehema. Tunaposema Mungu wa rehema, huu ndio wakati hasa wa kuziita rehema za Mungu wetu. Sio wakati wa kumwacha Mungu wetu, hapana. Inapoishia sisi kama binadamu, Mungu atushike mkono. Na Mungu ni mwaminifu tukiomba kwa imani. Yesu alisema mkiwa na imani ndogo kama chembe ya dali, mna uwezo wa kuambia mlima ung'oka na ukang'oka. Tuache munkar, tuache hamaki. Hamaki daima kutukuza mapumbavu. Kwa hiyo kesho uje kwenye maombi. Tutaomba kwa ajili yako mwenyewe, na tutaomba kwa ajili ya taifa, tutaomba kwa ajili ya watoto wetu warudi shule, wanetu waende kupata elimu. Huo ndio mpango wa Mungu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kutakia usiku mwema. Amen.
Mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli. Ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, eneo ambapo ujenzi wa barabara ya juu unaendelea, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni.
Na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa Mzee wa Upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa Mzee wa Upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la Mchungaji Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo, na upande huo huo bango lilipo utawaona madereva wa taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa Mzee wa Upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi,
ambayo yatakusafirisha bure kutoka Riverside hadi kanisani kwa Mzee wa Upako Antony Lusekelo.
Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya Mzee Antony Lusekelo, Mzee wa Upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.